Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz ameweza bwana kuona hii taarifa ambayo imetolewa na Times FM kuhusu yeye kwamba bwana hapa nchini Tanzania hata kuja kutokea mtu kama Diamond Platnumz. Hapa nchini Tanzania hata kuja kutokea mtu kama Diamond Platnumz. So Diamond kitu cha kwanza ambacho amekifanya ni kuchukua hii habari na yeye akaenda kuiposti kwenye akaunti yake Instagram kule kwenye Insta story, lakini tu licha kuposti kule akaona si mbaya akija kucomment pia huku kuweka neno lake kwamba yeye anaonaje bwana, je, hapa Tanzania kuna mtu ambaye atatokea kama yeye? Sasa Times FM kitu ambacho aliweza kukiandika ni kwamba mtu kama Diamond hatatokea tena. Tumebarikiwa wasanii wengi, lakini Diamond anabaki kuwa msanii bora kuwahi kutokea kwa miaka 13 katika muziki wa Bongo Flava, akicheza miguu yote miwili inayomfanya baki kuwa juu siku zote. Diamond ni mwimbaji, ni mtunzi pia mzuri wa muziki mwenye uwezo wa kushindana na wasanii wa mataifa ya nje. Msanii ambaye amechukua tuzo nyingi sana na ni moja kati ya wasanii waliopewa fedha nyingi sana, wanaolipwa fedha nyingi sana katika kutumbuiza majukwani. Amekuza na kuinua vipaji vipya na vya wasanii wachanga na hata kuwainua wale aliowakuta katika game kwa namna moja au nyingine, kama sifa tumpe kama anavyostahili kupewa. Mafanikio kimuziki na nje ya muziki, basi jamaa akayapata na anaendelea kukaza, maana game ina wapinzani sana. Wapo wasanii ambao wanafanya vizuri sana kina Harmonize, Marioo, hawa ni miongoni mwa Watanzania katika kupeperusha bendera taifa nchi za nje. Anasema sanaa ya Bongo Flava imekuwa kwa kasi sana. Ukilinganisha na miaka ya nyuma utaona tofauti. Wapo vijana wa kuangalia kwa jicho la tatu na sio swala la kuwapa muda bali kuwapa support ili game izidi kukua zaidi ya hapa ilipo kwa sasa. Anasema kwamba hii imeandikwa na mtu makini art. Hashtag Times FM Digital, hashtag Times FM Radio, hashtag sisi ni familia kubwa, hashtag mguso wa jamii. So Diamond Platnumz baada ya kuona taarifa bwana amekuja hapa na kucomment kwa kusema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atubariki nasi industry yetu ifanikiwe kwa kiwango cha juu zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki nasi industry yetu ifanikiwe kwa kiwango cha juu zaidi. Yakaja akasema kwamba Diamond Genius, na kukubali sana mwamba. Kwa sababu kwamba Mungu akutunze sana, huwa kuna muda mpaka naumia zaidi nikiona vita za walimwengu juu yako. Ila nikikuangalia nasema hujawahi kukata tamaa na wala kushindwa. Na kuangaliaga kama kioo cha mafanikio, hususani sisi familia za watafutaji. Anasema Mungu akuweke sana kaka. Kwa sababu kwamba after Magufuli na Diamond ni wewe Diamond Platnumz, tutajenga sanamu lako na ipo siku tutakuandika kwenye vitabu vya mashuleni. Mwingine akaja akasema kwamba shida yako Diamond, unapenda sana kusifiwa wewe tu. Hapo umecomment kwa sababu umepewa umungu mziki wa Bongo Flava, umungu wa mziki wa Bongo Flava. Swali, je, kwa nini uko muoga sana kuwashika Harmonize na Marioo wakati ukweli Harmonize na Marioo ni watu ambao wanaweza kufika hatua kubwa zaidi? Kwa nini unawaminyia kolabo zao? Kwa nini hata kama una ugomvi nao usiishe? Anasema sio kubaniana njia zao. Anasema Master K Mandozi, hawa mlibania Harmonize asifanye hizo kolabo. Kwa nini umeweka machawa kwa redio yako 24/7? Wamtukana Harmonize hata kama ni kuchangamsha mziki, lakini sio vipindi vya kuvunjiana mafanikio ya Harmonize. Anasema kwamba ukimsikiliza Diva the Boss kipindi cha usiku ni Harmonize. Ukimsikiliza Juma Lokole kipindi cha mchana ni Harmonize. Ukimsikiliza Baba Levo kipindi cha jioni ni Harmonize. Alafu unasema tu eti tukuze mziki wetu. Acha roho mbaya. Mbona kina Wizkid, Davido hawaogopi wakina Remy, Fireboy? Wacha roho mbaya. Unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba shida ya waandishi wetu wanasahau kuwa aliye train Harmonize mpaka alipofikia hapo ni Harmonize. Lakini pili, ukiacha mambo mengine, mziki anajua.
vijana wengi wanatamaa, kwamba ukiacha mambo mengine ya kimuziki, anajua vijana wengi wanatamaa, ndio maana anakata tamaa ya kuwasaidia. Kwa sababu kwamba Diamond uishi miaka mingi sana brother. Mwingine akaja akasema nenda na chuki zako huko, wacha asifiwe, unataka mpaka afe ndo mwanze kumsifia. Anasema kwamba wakati mtu ameshalala, kama mtu ame make big move, anasema mwache apongezwe, fanya na wewe makubwa, tutakupa sifa. Mwingine akaja pia akasema kwamba wacha au pumbavu wewe, Harmonize hajasaidiwa na Mondi hadi leo hii unamfahamu, sikajitoa mwenyewe tena kwamba wacha ujinga wewe, Harmonize hajasaidiwa na Mondi hadi leo hii unamfahamu, si amejitoa mwenyewe tena kwa mbwembwe, au umesahau alivyoitisha interview ya kumtukana uwanja wa ndege? Kuna mmoja sawa kwamba Diamond acha unafiki wewe. Anasema msanii mwenye wivu, hakuna msanii mwenye wivu kwenye hii industry. Anasema kwamba na ukiendelea hivyo mtabaki kuhiti Kenya na hapa Tanzania tu, huko kwingine show za festival mtakuwa mnaanza kama underground. Akaza akasema kwamba jamani, binadamu ni vipofu. Anasema kwa show All Star ndo amekuwa hatatokea tena Tanzania. Hivi mnamchukuliaje Harmonize? Nyie mnamuona wa kawaida sana eti? Anasema kumbukeni kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu na sio mwanadamu. Respect brother Harmonize, najua umuhimu wako kwenye industry. Kwa sababu kwamba Diamond ukweli ndo huo, narudia, hata mimi hatatokea mtu kama mimi kamwe, na hatatokea mtu kama Diamond kamwe. Nataja sababu kama tatu. Moja, msanii anayekubali vijana wenzake, msanii anayekubali kijana wake atoboe na kumpambania mwanzo mwisho, japo akitoboa wanamsaliti. Cha pili, wamepambana kumkatisha tamaa ila hajajali na anazidi kupambana. Na cha tatu, hana madharau na anazidi kuimba kama ndio, anazidi kuimba kama ndo anataka kutoboa. Na kamwe hakuna msanii wa Tanzania atatokea wa kwenda nje bila kutumia mgongo wa Diamond Platnumz. Kamwe haitatokea, ni lazima atumie Simba hata awe nani. Niaminini mimi. Anasema kwamba papa zidi kupambana zaidi, papa achana na hawa washika mauowowo wana brabra nyingi tu. Anasema watagundua uwepo wako, watagundua uwepo wako wala wasikukatishe tamaa. Okay, sawa bwana.